Vunja Bei ananinyanyasa sana. Kwanza hela hajawahi kunipa yeye, anamtumaga tu mtu kila siku kidali. Ah, mimi nashindwa kuongea mbele yake kwa sababu nakuwa haupo gaza. Ila kusema kweli, kwanza wewe ni msala, uongeaji mambo yako kimya kimya. Frank Knows, kweli wewe ni Knows. Uko na DC pembeni hapo. Nilienda kwake juzi pale, nyumba yake imeandikwa Frank Knows. Iko kule. Na mimi kwangu imeandikwa usibomoe nyumba hii. Kwa maandishi lazima yawepo mbele ya nyumba yako. Frank, mimi wewe nakukubali kinoma. Vunja Bei yule, hata mimi mwenyewe Vunja sometime nashindwa kumuelewa. Nampigia simu apokee. Wewe simu moja unapokea blaza. Sasa wewe na Vunja nani noma? Si wewe hapo. Safi, Max. Ongea na nini Frank hapo. Ya, huyo ndo Frank Knows. Hana shida yeye. Hela zake anatoa kwanza kidogo. Mara mwisho alinipa dola. Nakumbuka sana. Ah, Max. Ah, mbona kama anaficha huyo basi? Anaitwa Max Nzengeli. Yanga oye. Na wasiwasi na wajanipa popcorn huyo. Wewe Max, mbona kama zinalia karakacha hizi? Anaitwa Max. Ya, MC Kisoli. MC Kisoli ameoa bana. Ana watoto wawili. Mimi napigaga hesabu kama atakuja kuoa kweli. Na unajua watoto ili wapatikane lazima uwe uchi. Ah, ila hii Mungu na yeye. Uweze ukapata watoto umevaa nguo hivi hivi. Na kila mtu anafanya hiyo shughuli, lakini ukianza kuongea hivyo anakaa kimya kama hajui chochote. Watu ni washenzi sana watu wa undani. Yeah. Na lazima uwe mtupu kama ulivyozaliwa ndio watoto wanapatikana. Lakini kuna ile style, kuna mtu anapiga, mimi kuna unajua mimi ni mshenzi, najaribu vitu vya ovyo mara kwa mara. Kuna ile hali unatoa tu suruali unabaki na shati. Unajua namna shati ambavyo linakutinga ndio kuna utamu ndio unaupata hivi, unajua unalipandisha unapeleka mara lidondoke ulishushe. Ah, mnaniangalia si ndio? Mimi chumbani kwangu kuna kioo. Sometimes unajua sisi wanaume huwa tukiwa tunapeleka moto tunakuwa wa ajabu. Sasa ukijiangalia makalio yako, mimi najiangalia kwenye kioo hivi. Yaani unaona pale unafanya hivi. Sasa mimi nakuwa mpumbavu, kuna muda nagandisha hivi. Alafu achia. Ah, saidi saidi. Yaani yako. Ah, asante sana sherehe. Saidi saidi, mbona kama umenipa hela sio Tanzania hii? Kenya. Yaani chika tu. Ah. Kwa hiyo mimi kuna vitu navijaribuki kwenye mapenzi yangu jamani. Ni vitu vya ovyo. Na wewe jaribu, weka kioo, anza shughuli yako. Kuna staili nyingi, unaweza ukasimama chini akawa juu au ni vile tu umeamua kwa siku hiyo. Ah, kwa